Yes, kwa uzuri kabisa tupo hapa kuweza kujulisha yale ambayo yameandikwa kwenye vichwa vya habari vya gazeti ndani ya kibandani ya Uhondo TV. Karibu sana tuweze kutazama vichwa vya habari vya gazeti ambayo imeweza kuandikwa hii leo ikiwa ni Oktoba 26 siku ya Jumatatu mwaka 2020. Oktoba 28 ndio hiyo inakaribia, bado siku moja tu kwenda kwenye zoezi kubwa la kwenda kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye ana nia ya dhati na nchi yake na kila Mtanzania ambaye ana sifa za kwenda kupiga kura basi na kwenda kupiga kura kiongozi wake kuanzia ngazi ya udiwani, bunge pamoja na urais ambaye anaona anamfaa kuweza kuipeperusha bendera ya taifa la Tanzania kama kiongozi wa nchi hii. Karibu sana tuweze kutazama vichwa vya habari vya gazeti. Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku hapa kibandani, yenyewe limeweza kupambwa na habari iliyoweza kuandikwa hapa, NEC yataka ushahidi madai ya vituo hewa. Yasema tuhuma hizo zinaleta taharuki, ya wataka wananchi kuzipuuza, yataja sababu ya vituo kuwa vingi kuliko vya kujiandikisha. Habari katika ukurasa wa 4. Magufuli awashukia wanaotaka kuvunja muungano. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Shein atoa matokeo ya utafiti wa mafuta ya gesi asilia. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi afunga kampeni ya kaidi kuipaisha Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lipumba amvaa Maalim Seif. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na tunaendelea kutazama vichwa vya habari vya gazeti ambayo yako hapa na moja kwa moja hapa nalo gazeti la Tanzanite, fahari ya Tanzania, lenyewe hapa limeweza kuandika uchaguzi mkuu 2020, Magufuli msichague wasiojua thamani ya muungano, asema hivyo Rais Magufuli. Lakini ijue miradi mikubwa ya maendeleo, habari katika ukurasa 27 ndani ya gazeti wa pili hadi 27 hadi 7 ndani ya gazeti hili la Tanzanite, fahari ya Tanzania. Habari kemkem, Majaliwa asema serikali hainunui korosho, inasaidia upatikanaji wa masoko. Habari katika ukurasa wa 4. Gwajima Tarimba wajinasibu kushinda kwa kishindo bunge. Habari katika ukurasa wa 14 ndani ya gazeti hili la Tanzanite. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Jumatatu Oktoba 26, 2020 imeandika NEC yatangaza siku ya mawakala kupewa barua, yasema hajapokea malalamiko. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. Maalim Seif na Mwinyi wamaliza kampeni kwa kishindo. Habari katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hayati Dr. Mengi atunukiwa tuzo. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. JPM Lissu na Maganja kampeni za lala salama. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mazrui adaiwa kutekwa afunguka. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Namna gazeti la Mwananchi lenyewe hapa limeandika saa 7 za kutoweka kigogo ACT Zanzibar, ni Nasoro Mazrui asimulia kilichotokea. Kamanda polisi asema wanafanya uchunguzi kuhusu tukio hilo. Ndani ya gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika taarifa hiyo. Lakini ni wiki ya uamuzi muhimu. Habari katika ukurasa wa 4, kuna wagombea mbalimbali hapa wa ngazi ya urais kama ambavyo picha zao zinaonekana hapa, na uchaguzi ni Oktoba 28 hapo kesho kutwa. Vifo ajali ya Ngara viongezeka. Habari ndani ya gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika taarifa hiyo kwa uzuri zaidi. Lakini Dr. Mwinyi, Maalim Seif wapiga msumari wa mwisho kampeni Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 27 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. NEC inataka kudhibitisha madai ya wapiga kura vituo hewa. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mwanaspoti, na hapa nayo magazeti ambayo imeweza kuandika habari kemkem za michezo pamoja na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani imeanzika mavitu ya kazi Yanga hadi raha, Kisinda Farid Noma, waziri aweka rekodi, Senzo sasa afichua kilichomtoa Simba. Habari ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini bwana Chama Kagere wanogesha Dube naye ana jambo lake. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Mwendo wa noti tu mjue hapa Mwakinyo na Kiduku pambano inakuja hilo. Lakini oku ikaingia anga za Unamgo. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Klopp bado tu haelewi kuhusu Van Dijk. Habari ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na hapa kuna ratiba ligi kuu soka Tanzania bara leo hii, VPL Simba na Rufuti majira saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Ninalo gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma hapa unaweza kuandika kimenuka, VAR aibua mambo huko Ulaya. Habari ndani ya gazeti hili. Rooney ampa neno kipa Pickford. Habari ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Sasa ninalo gazeti la Champion leo Jumatatu imeandika hamchomoki, hii ndio jeuri ya Yanga. Cheki jinsi walivyofunika Simba. Kaze asema linakuja soka la Barcelona kwa Yanga hii, na nyie mjikuje tu. Yanga ya kazi yazidi kuitisha Simba Sports Club. Winga hatari anakuja Simba, Morrison awatuliza mashabiki Simba. Habari ndani ya gazeti hili la Champion. Chama atoa da atoa kauli ya kibabe. Rogers asema hata mimi ningemwacha Ozil. Habari hii ndani ya gazeti la Champion leo Jumatatu. Ukurasa wa nyuma gazeti la Champion imeweza kuandika kocha Barcelona ageuka mbogo kisa VAR, lakini sare na Chelsea Solskjaer awataja mashabiki ndani ya gazeti hili la Champion ukurasa wa nyuma. Rogers asema hata mimi ningemwacha Ozil. Habari hii iko ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti hili la Champion leo Jumatatu. Gazeti la Bingwa limeweza kuandika habari gani? Tutazame hapa niweze kuhitimisha nalo. Lenyewe limeweza kuandika Kaze yupo kazini, atoa pointi 3 mfululizo Yanga ikichapa KMC 2-1. CCM Kirumba amwagia misifa Ozil Waziri Junior atamba kuendeleza vichapo ligi kuu bara. Habari katika ukurasa wa pili. Rekodi mbili za kibabe bao la Yanga, habari katika ukurasa wa pili. Mzuka warudi tena kwa Estukizi, habari katika ukurasa wa 7, habari ya burudani hiyo. Wala hatuna pressure, Simba wataja mwaka watakaoliachia kombe la ligi kuu, watamba kuicharaza vibaya Ruvu Shooting Uhuru leo. Ndani ya gazeti hili la Bingwa. Kuna mtu kafa 13 huko Uholanzi, lakini Traore mbavu nene anayewatoa udenda vigogo Ulaya, habari katika ukurasa wa 8 hadi wa 9 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti hili la Bingwa limeweza kuandika Highland hatosheki kufunga mabao, anatamba Zidane awatolea uvivu waandishi baada ya kuiua Baka. Habari ndani ya gazeti hili la Bingwa. Kuna mtu kafa 13 huko Uholanzi, ndani ya gazeti hili la Bingwa limeweza kuandika taarifa hiyo kwa undani zaidi. Nalo gazeti la Msimbazi niweze kuhitimisha nalo hapa, nimeweza kuandika Chama ndani ya nyumba yuko fiti 100% kukipiga leo, atangazia kiama Wajeda. Habari hii ndani ya gazeti hili la Msimbazi. Lakini Simba Sports Club kufungwa tena sasa basi, habari katika ukurasa wa pili. Steven alirudisha tena pira biriani ngamia, kocha sasa akamilisha hesabu zake kali. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Msimbazi. Vichwa vitano mtihani Simba, Boko anza tizi la nguvu ndani ya gazeti la Msimbazi. Ukurasa wa nyuma gazeti la Msimbazi imeweza kuandika Liva bado wasaka mbadala wa Van Dijk, Gundu mzimu wa Ronaldo bado wamtesa Messi. Ni ndani habari hizi ambazo zimeweza kuandikwa ndani ya gazeti ya Msimbazi ukurasa wa nyuma, habari kemkem za michezo kama ambavyo imeweza kuandika gazeti hili mahususi kwa ajili ya taarifa hizo za michezo. Niseme tumefika tamati kuweza kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo imeweza kuandikwa hapa siku ya leo Jumatatu Oktoba 26, 2020. Kumbuka tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 2020 hapo tarehe 28 kesho kutwa, kila mtu atakwenda kudondosha kura yake kuweza kumchagua kiongozi ambaye anaona kwake ni sahihi kuweza kumuongoza katika ngazi ya kata, ngazi ya jimbo pamoja na ngazi ya nchi kwa ujumla, kwa maana ya ngazi ya urais hapo tunamaanisha. Kwa hiyo kila Mtanzania atakwenda kupiga kura kwa yule ambaye ana sifa za kwenda kupiga kura hapo kesho kutwa siku ya Oktoba 28. Pengine tuzungumze na wananchi tujue wamejiandaje kwenda kupiga kura, wana nia kwenda kupiga kura hapa kibandani kama ambavyo tulipo. Kuna baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza hapa, na sisi tuweze kuzungumza nao. Bro, mambo vipi?
Safi kwema.
Niambie unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Naitwa Paul Amos Mazengo, natokea Chamwino Ikulu.
Naona uko hapa kibandani, kipi ambacho kimekuleta hapa kuweza kutazama?
Magazeti ndio yaliyonileta hapa kuja kutazama
Magazeti gani ambayo unayatazama?
magazeti ya michezo pia na magazeti ya gazeti la Mwananchi.
Ya magazeti ya siasa kwa ujumla. Sawa, pengine umejiandaaje kwenda kupiga kura tarehe 28 kesho kutwa?
Nimejiandaa vizuri na naenda kupiga kura.
Na sifa zote za kupiga kura unazo, umejiandikisha?
Sifa zote za kupiga kura ninazo ndio. Ninazo sifa zote za kupiga kura. Nimetimiza kila kitu, vitu vya kupiga kura ninavyo, na lazima nikapige kura ili niweze kuchagua viongozi wangu wanaoweza kuniongoza.
Hongera sana kwako na tukutakie kila heri ukaweze kupiga kura kwa kiongozi wako ambaye unaona ni sahihi kwako.
Inshallah.
Shukrani. Sawa, hapo ni baadhi ya watoto ambao wameweza kujitokeza hapa na sisi tumeendelea kuzungumza nao tuweze kujua wamejiandaaje ama wamejipanga vipi kwenda kupiga kura Oktoba 28, 2020 katika uchaguzi mkuu wa 2020. Bro, mbona unakimbia? Ni aje shwari? Mbona unakimbia? Njoo. Unakimbilia wapi? Ni aje, unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Naitwa Aima, natokea Bailodi.
Sawa, unatokea Bairodi. Upo kibandani hapa, kipi ambacho kimekuleta?
Nimekuja kuangalia magazeti.
Magazeti yapi ambayo unayapenda?
Nimekuja kuangalia magazeti ya michezo kama jana hivyo timu yangu imeshinda Yanga. Nimekuja kuangalia. Pia nimekuja kuangalia magazeti ya siasa ya uchaguzi.
Siasa. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu tarehe 28 kesho kutwa Jumatano. Vipi kwa kweli umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri kupiga kura, haki yangu. Nachagua kiongozi wangu nampenda, nayemtaka. Nimejiandaa vizuri tarehe 28 naenda kupiga vizuri kura yangu.
Na sifa zote unazo, umejiandikisha?
Nimejiandikisha pia na kitambulisho cha uraia, kila kitu.
Shukrani sana na kila la heri kwenda kupiga kura kwa kiongozi wako sahihi.
Asante na asante na kwako pia.
Shukrani sana. Hii ni Uhondo TV. Hatuna la ziada hapa kibandani. Wananchi kama ambavyo tumeweza kuzungumza nao wamejiandaje kwenda kupiga kura hapo Oktoba 28. Bado tutaendelea kuzungumza na kuwa na mwendelezo wa watu kuzungumza na watu mbalimbali hapa jijini Dodoma tuweze kujua wao wamejiandaa vipi kuelekea hapo Oktoba 28. Lakini hapa tulikuwa ni kibandani tu na tumeweza kuzungumza na baadhi ya wananchi wachache ambao wameweza kujitokeza hapa tuweze kujua wao wana matamanio gani kwenda kupiga kura hapo kesho kutwa tarehe 28 Oktoba 2020 katika uchaguzi mkuu wa hapa nchini Tanzania. Hii ni Uhondo TV na kwa sina ziada kutoka hapa kibandani. Mimi ni Emmanuel Chazi. Hakikisha una subscribe Uhondo TV, lakini kumbuka aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Kevin Kimonga, naye pia amefanya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kuonekana kwa usawa zaidi. Katika vipindi vingine kusema masuala ya uchaguzi mkuu 2020 kuelekea hapo tarehe 28, tutaenda kuzungumza mengi zaidi na tutakutana sehemu tofauti tofauti.